Mwanadamu, hebu jitazame vile ulivyo wewe, umeimarika namna gani, wapendeza namna gani, unakubalika namna gani, tafsiri ya wewe namna ulivyo. Kila unapoona siku moja imekatika na imekwenda, fahamu ya kwamba sehemu katika wewe imeenda, umri wako umepungua, lakini umeisogelea akhira. We hujui, yawezekana baada ya masaa mawili utakatika. Umeandaa nini kwa ajili ya Allah? Leo katika madakika machache tutazungumzia kumuitika Allah na kumuitika Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam. Inna Allah subhanahu wa ta'ala yunadik, fahal tastajibu nidaa Allah? Wa inna an-nabiy alayhi salatu wassalam yad'uka, fahal tulabbi da'wata Allah? Fahal tulabbi da'wata rasulillah alayhi salatu wassalam. Hakika ya Allah anakuita. Je, wewe Muislamu unaitika wito wa Allah kwako? Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam anakuita wito wa kukulingania katika sunna zake. Hivi unaitika wito wa Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam? Talama nadana Allahu fil Qur'anil Karim qailan ya ayyuhalladhina amanu. Ni mahali pengi na kwa muda mrefu katika Qur'ani Mola wetu anatuita kwa wito ulio mwema kwa waumini, akisema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah na mwamsadikisha mtume wake na mwafuata sheria zake subhana. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, idha sami'ta qawla Allah azza wa jal ya ayyuhalladhina amanu fa'ar'i laha sam'ak fa innaha imma khairun tu'maru bihi wa imma sharrun tunha anhu. Ibn Mas'ud, sahaba katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, atuambia unapoona na kusikia maneno ya Allah, enyi mlioamini, unatakiwa ukae makini na uweke masikizi yako vizuri kupokea kile ambacho kitachokuja baada ya wito huo. Ima itakuwa ni kheri Allah anataka kukuamrisha, na ima itakuwa ni shari Allah anataka kukataza. Watalama nahana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wa huwa yaqul ma nahaytukum anhu fajtanibuhu wama amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Fahal ata'na Rasulullah alayhi salatu wassalam? Lakini muda mrefu tunapoyadurusu na kuyasoma maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, twamuona akituambia yale yote niliyokukatazeni mnatakiwa kuwa mbali na hayo niliyokukatazeni, lakini na yale niliyokuamrisheni yaendeeni hayo niliyokuamrisheni kadiri ya vile mnavyoweza. Fahal ata'na Rasulullah? Je, mimi na wewe tukijikagua dhahiri yetu na siri yetu, kweli tumemtii Mtume sallallahu alayhi wasallam? Inawezekana ukawa unajiuliza, vipi mimi nitamuitika Allah na ni vipi nitamuitika Mtume sallallahu alayhi wasallam? Wanazuoni walisema Katika kufafanua na kutoa maana ya kumuitika Allah na maana ya kumuitika Rasulullah, wakasema ay yakhda'a wa yuti'a wa yanqada qalbuka wa jawarihuka wa aqwaluka wa af'aluka wa jami'u halik lillahi subhanahu wa ta'ala, wa an tuti'a Allah wa rasulahu ta'atan mutlaqa. Wanasema maana ya kumuitika Allah ni moyo wako unyenyekee, unyenyekee moyo wako na kutii, lakini viungo vyako vinyenyekee na vitii, maneno yako yanyenyekee na yatii, vitendo vyako na vifanya vinyenyekee na vitii, hali yako yote zina hali zako zote za siri na dhahiri zinatakiwa zitii liawamiri din wa nawahi, zitii katika maamrisho ya Allah na zitii katika makatazo ya Allah. Lakini wewe mwenyewe umtii Allah na umtii mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam, kutii kwa moja kwa moja. Ukiambiwa Allah anakuamrisha usihoji. Ukiambiwa Mtume Muhammadun alayhi salatu wassalam amekuamrisha katika hadithi iliyo sahihi, usilete falsafa ya akili yako. Hiyo ndio maana ya kumuitika Allah. Wanazuoni wametaja faida nyingi za kumuitika Allah. Tutataja faida mbili. Faida ya kwanza, wanazuoni wanasema alistijabatu lillahi wa lirasulihi sababu naili maghfiratillah. Kumuitika Allah na kumuitika mtume wake Muhammadun alayhi salatu wasalam ni sababu ya kupata msamaha wa Allah. Ya qaumana ajibu da'i Allah, ajibu da'i Allah wa'malu salihan, ajibu da'i Allah yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim. Allah anasema, enyi watu wetu, muitikieni Mtume sallallahu alayhi wasallam ambaye ni Muhammadu Rasulullah kwa yale anayokuiteni kwayo, yale anayokuamrisheni na yale anayokatazeni. Yaghfir lakum min dhunubikum. Allah, natija ya nini kumuitika Allah, kumuitika huyo Mtume Muhammad, natija yake Allah atakusameheni mizigo ya madhambi yenu. Wayujirkum min adhabin alim, na atakutengeni mbali kabisa na adhabu inayoumiza. Wanazuoni wakasema aya hii inathibitisha anayemuitika Allah na kumuitika mtume wake Muhammadun alayhi salatu wassalam, yeye amejiweka tayari kusamehewa na Rabbul Alamin. Faida ya pili, alistijabatu lillahi wa lirasulillah alayhi salatu wassalam sababu qabuli dua, ni sababu ya dua ya Muislamu anayoiomba ikubaliwe kwa Allah. Pale Allah subhana aliposema katika Qur'an akimwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Allah azungumza katika Qur'ani ndani ya Suratul Baqara aya ya 186, amwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam awaambie waumini na masahaba, Wakikuuliza waja wangu kuhusiana mimi Allah, fa inni qaribun, sema uambie watakaokuuliza mimi nipo karibu. Ujibu da'wata da'i, napokea maombi ya yule aliyeniomba. Idha da'ani, pindi tu atakaponiomba. Hahitaji kupitia malaika, hahitaji kupitia jini, hahitaji kupitia roho ya fulani, hahitaji kupitia heshima ya mwanazuoni, wala hahitaji kupitia jina la Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema bijahi rasulikal karim. Hahitaji kusema hivyo kwa heshima ya Mtume Muhammad. La, fa inni qaribun ujibu da'wata da'i, mimi nipo karibu, najibu maombi ya yule atakayeniomba pindi tu atakaponiomba. Muhimu, faliyastajibu li, waambie hao waumini wanaokufuata masahaba na watakaokuja baada ya masahaba, wao wafanye kitu kimoja muhimu, faliyastajibu li, waniitike mimi kwa kufata maamrisho yangu na ukatazika na yale makatazo. Wafanya hivyo. Mbili, waliyu'minu bi, na waniamini mimi. Wanazuoni wakasema aya ina faida nyingi. Faida ya kwanza, aya inaonesha kuwa Allah yupo karibu na waja wake. Ukiwa na matatizo mwambie Allah, usiende kwenye kaburi, kwa sababu Allah yupo karibu na wewe. Lakini mbili, yaonesha kuwa mtu kutekeleza maamrisho na kukatazika na makatazo, hiyo ni sababu ya yeye akimuomba Allah anakubali maombi yake hapo hapo. Jiulize Muislamu, wewe ndio unayejua siri yako iko namna gani kwenye maamrisho ya Allah ukoje wakati upo siri? Wewe ndio unayejijua wakati upo faragha peke yako, hakuna anayekuona wala anayekusikia, upo namna gani na makatazo ya Allah? Kwa sababu Allah yuko karibu, anakuona, anakusikia. Wafanya nini unapokuwa umejitenga mbali na macho ya wanadamu? Kama unamuasi Allah na kwenye maamrisho haupo, kisha unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala dua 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 kwa haja zako mbalimbali, vipi atakujibu na wewe kwake hauko? Astaghfirullah innahu kana ghafara. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Usikum marratan thaniyatan bitaqwallah innahu laqad faza almuttaqun. Ndugu zangu Waislamu, hakika waja wema waliotangulia masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam walikuwa ni mfano bora na mwema wa kuitika wito wa Allah pindi unapokuwa umetokea. Yaangalie yale maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Maida aya ya 90 mpaka 91. Yaqulu subhanahu ya ayyuhalladhina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha fil khamri wal maisiri fahal antum muntahun. Allah asema, enyi mliomwamini Allah, hakika si vinginevyo pombe na kamari, lakini kumwabudu asiyekuwa Allah na kupiga ramli, Yote manne hayo rijsum min amali shaitan, ni uchafu, ni dhambi katika matendo ya shaitan. Fajtanibuhu, jitengeni mbali na mambo hayo, la'allakum tuflihun, mpate kufaulu. Hakika si vinginevyo huyo shaitani ambaye ni mbaya kwenu na wala si mzuri kwenu, anataka kusimika, kukitisha, kuweka kwenu baina yenu uadui, chuki, fil khamri wal maisiri, katika pombe, kwa sababu ya pombe. Fil khamri wal maisiri, kwa sababu ya pombe na kamari, ataweka uadui na chuki. Wayasuddakum an dhikrillah, lakini zaidi ya hapo atakuzuieni nyinyi kumkumbuka Allah, kumtaja Allah. Wa ani salati, na atakuzuieni na jambo kubwa kabisa la kuswali. Je, nyinyi ni wenye kuacha? Maneno haya yalishuka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wakati anashuka maneno hayo, Anas ibn Malik alikuwa kwa Abu Talha, na yeye ndiyo aliyokuwa anafanya khidma wale wanywaji wa pombe wapo kwa Abu Talha kwenye mji wake, anafanya khidma ya kuwa anawahudumia wanywa pombe. Nataka hii niweke hapa, leta hiyo. Anafanya kazi hiyo, na Abu Talha yupo. Mara wakitahamak, wasikia sauti nje ya mwenye kunadi na kutangaza, ala innal khamra qad hurrimat, ala ala innal khamra qad hurrimat. Anas anasikia na Abu Talha anasikia. Abu Talha akasema, hebu toka uende nje, hiyo sauti inazungumza nini? Nenda nje usikie, sijaielewa. Anas ibn Malik akatoka nje. Alipotoka nje akamuona mwenye kunadi anasema, tambueni pombe imeharamishwa tayari. Tambueni pombe imeshaharamishwa tayari. Akamwambia huyo mwenye kunadi, anasema pombe tayari imeshaharamishwa. Hapo hapo waliokuwa wamebebelea vyombo waliweka chini, waliokuwa wanakunywa walitoa kwenye mdomo, waliokuwa wanatengeneza pombe hapo hapo walisimama na kuacha pombe kwa neno moja tu lililokuja, ala innal khamra qad hurrimat, tambueni pombe imeshaharamishwa. Al-Imamu An-Nasai katika sunani yake aliongeza riwaya akasema, walisomewa maneno ya Allah, innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an dhikrillah wa anis salah fahal antum muntahun. Pale Allah alipomaliza akasema, je, haya yote nyinyi ni wenye kuacha hii pombe, kamari na vile nilivyokataza, mpo tayari kuacha? Waliposomewa maneno hayo, hapo hapo wale masahaba waliokuwepo na yule Abu Talha na Anas ibn Malik waliokuwa wameshikilia pombe wanakunywa, wakasema intahaina ya Rabb, intahaina ya Rabb, tumeshaacha ya Allah Mola wetu, tumeshaacha ewe Mola wetu. Wakaacha. Jifikirie, miaka 10 mtu anakunywa pombe, miaka 20 mtu anakunywa pombe, kwa kauli moja peke yake anaacha kile kilichokatazwa. Sisi tukoje? Hebu muangalie sahaba katika masahaba wema wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Hanzalatu ibn Abi Amir.
Amekaa ujana tayari ameiva, akijitazama anajiona ni mwanaume amekamilika, anahitajia kuwa na mwenza. Amechumbia akaoa. Ule usiku wa kwanza baada ya kuoa, aliyompenda sana, ambaye kwake alikuwa ni bomba, vijana wanasema kisu, amelala kwenye usiku wa kwanza akitahamak, asikia mnadi yupo nje ananadi, ya ala aljihad, ya ala aljihad, jamani, kwenda kwenye vita, tukalifanye neno la Allah liwe juu, kitabu cha Allah kiwe juu, sheria za Allah ziwe juu. Yule bwana akamwacha mkewe, akaenda kuitikia wito wa kwenda kupigana jihad. Amekwenda huko kupigana, ilikuwa ni vita ya Uhud, akafa shahidi. Alipofariki, Mtume alayhi salatu wassalam akasema maneno yaliyonukuliwa na vitabu. Mtume alayhi salatu wassalam akasema, inna sahibakum taghsiluhu almalaikatu, hakika huyu mtu wenu, rafiki yenu, muumini mwenzenu, anaoshwa na malaika. Watu wanaoshwa na wanadamu, lakini huyu anaoshwa na malaikatur rahman, viumbe ambao hawaonekani kwa macho yetu. Ya Allah, likawashtua maswahaba hilo jambo, wakaenda kumuuliza mke wake, kwani huyu alikuwa na nini? Yule mwanamke wa kisahaba akasema, kharaja lamma sami'a alha'i'a wa huwa junubun, mume wangu alitoka aliposikia wito wa vita, na alikuwa na janaba, hajaoga bado, amemwacha mke. Wajua zile siku saba za mwanzo ni siku ambazo mwanamke ana ladha, mwanamke ana tamu, mwanamke anavutia, mwanamke ukimtazama ndio misi wa kwanza duniani, hata kama kwenye mtaa hayumo, lakini mwanamke anapokutazama wewe kwenye zile siku saba anakuona ni handsome wa kwanza duniani, kila akikuangalia haitoi kasoro kutoka kwako. Lakini Handhala anasikia wito wa vita, anatanguliza la Allah, anachelewesha lile linalopendwa na nafsi yake. Si tukoje? Tutoe mfano mmoja ili ujichikague wewe upo namna gani kwenye kuitika wito wa Allah. Allah anatutaka sisi tumwabudu, lakini kwenye Qur'ani imetutaka na kutulazimisha tusome, tuisome dini yetu. Lakini bahati nzuri kwa sasa wanawazuoni wamejaa na wasomi wamejaa, lakini maskini we ni wakina nani wenye kusoma? Allah alimwambia mtume wake, iqra bismi rabbika alladhi khalaq, soma kwa jina la Mola wako aliyeumba. Sisi tunaisoma dini yetu. Nakupa nukta moja peke yake. Kama unaswali kwa kufata kumbo, haujui unaporukuu wasema nini, unaposujudu wasema nini, unapoitidali wasema nini, ukitarajia pepo ya Allah kwa ibada zako hizo za kufuata kumbo, Allah hatakabali amali inayotendwa na mtu ambaye ni mjinga. Pepo ya Allah haikuandaliwa kwa ajili ya wale wanaomwabudu Allah bila kujua. Pepo ya Allah ameiandaa kwa wale ambao wanamwabudu Allah kwa kuelewa kile wanachokisema, wanachokifanya. Sasa wewe kama umeitwa na Allah kusoma, haupo tayari kusoma, bado haujamwitika Allah, kwa sababu pepo si ya wajinga. Hiyo moja. Lakini mbili, Mtume alayhi salatu wassalam Katika mafundisho yake ametuambia fitna imelala, usije ukaiamsha. Angalia leo miji ya Kiislamu namna ilivyo, ni misikiti michache. Sisemi Tanzania, ni duniani. Ni misikiti michache ambayo haina migogoro. Kuna watu wamekaa huko, angalia ataingiza vipi fitna kwenye uongozi wa msikiti na waumini, aone watu wanakatana na wanakatana. Na pengine waweza msikia mtu akizungumza sauti pana inayosikika, mimi sisi ni watu wa fitna. Yani kile ambacho mtume amekataza yeye anajinasibu nacho, mimi ni mtu wa fitna. Na akiona mahali watu wanagombana hawaelewani, lamfurahisha hilo, lampa amani hilo, ajiona yeye kaukata kwa kuona watu hawaelewani. Hii hatujamwitika Allah bado. Tatu na ya mwisho, gonjwa la dunia. Anatakiwa aje daktari wa dunia ndiyo akutibu, kwa sababu atakutibu wewe na mtibu mwingine. Ikiwa haujatibiwa na Qur'an, hili ni gonjwa la dunia. Msikiti umejaa, na kwenye swala za kawaida huwa unajaa, lakini si ukitokea mpira wakati wa alasiri utakuta safu mbili hapa badala ya safu 7, 8, 9. Wale wakina Uthman wanakuwa wameenda wapi? Lakini aje shekhe mzuri anayejua kulingania, fasaha maneno yake, anatama akizungumza, aje hapa alafu kuna mpira wakati wa magharibi, atabaki na watu wachache wa kuhesabu, wote wamekwenda kwenye mpira huko. Unajua Allah amemfundisha mtume wake kupitia wahi namna ya kuwaita watu kwenye kheri. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah. Haya, njooni kwenye swala, njooni kwenye swala, njooni kwenye kufaulu, njooni kwenye kufaulu. Mtu yuko kwenye mpira anasikia adhana, anaendelea kutazama mpira mpaka mpira utakapomalizika. Huyu hajaitika wito wa Allah na imani yake ina kasoro. Anatakiwa kuwa kama Hanzala. Aliposikia wito na munadi ananadi, alimwacha mke wake, yupo tayari afe, lakini amwache kipenzi wa moyo. Sisi tukoje? Na kama itakuwa mpira utachukua magharibi na isha, watu watakuwa huko hawana habari, na pengine umekaa kula na kibandiko, amekaa kula na kanzu, anakaa kula na kiremba, ametulia, sijida hiyo inang'aa, lakini hana habari na swala. Huyu hajamuitika Allah. Haya ni maradhi ya dunia. Wakafikia wanazuoni kuuita mpira ni sanamun yu'badu. Mpira umekuwa ni sanamu linaloabudiwa pale ambapo linaweza likamchelewesha mtu kuswali, kumsujudia Allah kwa ajili ya mpira. Hili tuonyeke nalo, tunaonesha kasoro kubwa sana kwa Allah. Mwisho nataka nikwambie maneno uende unatafakari. Al-yawma amalun bila hisab wa ghadan hisabun la amal au bila amal. Leo tunafanya bila hisabu, lakini kesho siku ya kiyama tutahesabiwa bila matendo. Hata ukitaka kwenda kutenda haupewi ruhusa ya kwenda kutenda. Ad-dunya amadun qalilun wal akhiratu abadun tawilun. Dunia ni muda mfupi, tumekuja tupite, lakini akhera muda wake ni mrefu, tukienda tunakaa milele. Umeiandaa vipi milele yako? Umeiandaa kwa ajili ya kukaa motoni au kukaa peponi? Sa'atul layli wan nahari tantahibu min amarik, masaa ya usiku na mchana yanapora, Yananyakua, yanapunguza katika umri wako uliopewa. Alisema kweli yule aliyosema, na maneno yake ni ya kuzingatiwa. Ya ibna Adama innama anta ayyamun, ya ibna Adama innama anta ayyamun, idha dhahaba yawmun faqad dhahaba ba'duk. E mwanadamu, hebu jitazame vile ulivyo wewe, umeimarika namna gani, wapendeza namna gani, unakubalika namna gani, tafsiri ya wewe namna ulivyo wewe ni masiku tu. Kila unapoona siku moja imekatika na imekwenda, fahamu ya kwamba sehemu katika wewe imeenda, umri wako umepungua, lakini umesogelea akhira. We hujui, yawezekana baada ya masaa mawili utakatika. Umeandaa nini kwa ajili ya Allah? Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Allahumma anna al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa anna al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Wa salli allahumma ala khairi khalqika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Qumu ila salatikum yarhamkumullah.